Pasina shaka ubuheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika dakika 30 za kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Namna moja kwa moja tuanze kuiangazia ligi kuu ya NBC ambayo imeendelea hii leo, mzunguko wa tatu ukianza kupigwa kwa michezo miwili kupigwa, ambapo katika mchezo uliomalizika hivyo punde na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD, Young Africans walikuwa wakikipiga dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC, na mtanange huo umekamilika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Na sasa moja kwa moja naelekea katika dimba la Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, kuungana na shuhuda wetu katika mtanange huo Mahmoud bin Zuberi, ambaye anakwenda kufanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili. Naam, tunaomba radhi kwa kukosekana kwa taarifa hiyo, lakini itakapokuwa tayari basi tutaweza kukufahamisha hapo baadaye. Lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa mapema hii leo ni kwamba ligi imeendelea kuwa ngumu kwa timu za Geita Gold na Kagera Sugar baada ya kushindwa kutambiana na kugawana alama kwa kutoka suluhu ya goli 1-1 kwenye mchezo wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC uliochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Geita Gold FC wakiwa ni wenyeji katika mchezo huo. Wakizungumza mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, makocha wa timu hizo Mathias Wandiba na Francis Baraza wamesema ligi imekuwa na ushindani mkubwa, hatua inayosababisha wachezaji kutafuta matokeo kwa shida. Habari kamili huyu hapa Innocent Alois kutoka pale jijini Mwanza.
Katika uwanja wa CCM Kirumba, mtanange kati ya wenyeji Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar umemalizika na matokeo ni sare ya bao 1-1.
Apotea katikati ya uwanja ule akiuondosha Luhende, tuliza uzuri Yesu. Oh, goli maridadi kabisa hili.
Baada ya dakika 90 kumalizika, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya mtanange huu.
Tulihitaji kupata pointi tatu, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata pointi moja. Ukiangalia mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tough, kila mtu alihitaji matokeo. Ukiangalia matokeo haya ni kwa sababu ligi ya msimu huu imebadilika, kila timu imejipanga vizuri, kila timu imesajili vizuri na kila timu inahitaji kufanya vizuri zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba ukiangalia hata mechi za kwanza kila timu haijafanya vizuri. Unaangalia tumekutana na timu ambayo katika michezo miwili haijapata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini mechi ilikuwa nzuri kwa sababu mechi ilikuwa imejaa ufundi, kila timu ilikuwa inacheza, inafanya pesi, inahitaji kupata matokeo.
Mechi zote tatu tunacheza ugenini, lakini mimi siwezi kuweka kwa ndio kisababu. Mimi nasema tu vijana bado kuna kitu wanaonesha na bado wanaonesha na bado kuna vitu vinakuja. So bado nitasukuma timu tuweze kupata matokeo kwa mechi zinazokuja.
Kwa matokeo haya Geita Gold anafikisha jumla ya alama 2, wakati Kagera Sugar akifikisha alama moja pekee katika michezo mitatu ambayo timu zote mbili zimecheza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Na mara baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kule Mwanza, tunarejea tena katika dimba la Benjamin Mkapa na moja kwa moja anakwenda kuungana na Mahmoud bin Zuberi Kubwa, anakwenda kutufahamisha juu ya kile kilichotokea katika dabi ya Dar es Salaam ambapo hii leo imekosa mbabe.
Tayari niko na mwalimu wa timu ya Azam FC Kalimangonga Sam Daniel Ngwala. Kwanza hongera kwa mpira mzuri ambao timu yako imeonyesha siku hii ya leo.
Asante sana.
Na matokeo haya ndio ambayo unatarajia?
Of course tulikuwa tunataka point tatu, lakini sasa hivi kuna changes nyingi kwenye klabu yetu, kwa hiyo tumeridhika na point moja, lakini tume create chance ya kutosha kuweza kushinda game. Haikuwa tu siku yetu. Tunaichukua hii point moja, tuna ligi bado ndefu, tunaendelea kwenda mbele.
Ni sare ya pili mfululizo Kalimangonga baada ya sare nyingine na Geita pale mkitoka kushinda mechi moja dhidi ya Kagera Sugar. Sasa mnakusanya mechi tano katika pointi tatu. Mwendo huu na dhamira ya ubingwa unadhani itatimia?
Nadhani mapema sana kuweza kuzungumzia ubingwa. Sisi tunaweza kuzungumzia tu game hii tumemaliza, tunaangalia game ya mbele. Tunahitaji point tatu, hicho ndio muhimu kuangalia mbele, ishapita.
Hongera sana, nashukuru sana.
Asante sana.
C'est soldé par deux buts partout et chaque fois qu'on revenait au score. Quelle est l'analyse que l'on fait de ce match?
On savait que ça va être difficile, on le savait vraiment et ça a été très difficile. Moi, je dirais que Lorsque on rate des occasions au début, avant le premier but d'Azam, on avait trois opportunités. Si on était beaucoup plus collectif, je pense pas que, je pense qu'on aurait gagné le 3 points. Mais je pense sur la totalité avec la belle prestation d'Azam, je pense que c'est mérité qu'ils reviennent avec un point. Et nous, on doit améliorer ce qui n'a pas été, surtout au niveau de la concrétisation et du collectif, et surtout les balles arrêtées en perte de ballon.
Nasema kama tulikuwa tunajua kama itakuwa mechi ngumu. Tulikuwa tunajua kama timu ya Azam ni timu nzuri. Kitu ni juu tulipata opportunities kama mbili tatu mbele Azam wafunge goli la kwanza, lakini hatukuzitumia. Lakini tuna kupata pointi moja kwa sisi wala Azam, tunaona kama kila mtu amedeserve juu, kila mtu amecheza kwa kiwango cha juu. Sasa sisi na tunaenda kujiimarisha sana sana ku mapungufu tumeona leo tumeconcede goli mbili kwenye free kicks. Hicho ni kitu chenye na tunaenda kutumika na kuangalia gisi hata gisi tunacheza collectively, defensively tukue vizuri.
Ni mahojiano hayo ambayo yamefanyika muda mchache mara baada ya kukamilika kwa dabi ya Dar es Salaam, kama ulivyoweza kuwasikia makocha wa timu zote mbili wakizungumzia hali ilivyokuwa katika mchezo huo. Kwingineko ni kwamba timu ya Namungo FC hii leo imerejea nyumbani rasmi kwenye uwanja wa Majaliwa ulioko wilayani Ruangwa na kupokelewa na mashabiki pamoja na viongozi wa wilaya kwa bashasha, huku wachezaji wakipewa kibarua cha kumaliza ligi kwenye nafasi tatu za juu. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Ni mapokezi ya aina yake kwa uwaji wa Kusini Namungo FC baada ya kukosekana kwenye ardhi ya nyumbani kwa msimu mmoja kutokana na maboresho ya uwanja.
Wachezaji wetu mmewapa deni, wanafahamu kwamba mnayo shauku, mnayo kiu ya mabao, mnataka kuona timu inamaliza top 3. Ukweli uongo?
Nashukuru kwa kuingia timu yangu wilaya ya Ruangwa. Nashukuru sana na wachezaji wangu nimewaona wako kamili. Unachotaka Namungo wafanye kazi.
Na uhakika kabisa kwamba timu hii au msimu huu tutakuwa tuko juu zaidi yao.
Kisha viongozi na wachezaji wakatoa kauli baada ya kurudi nyumbani, huku wakiahidi kufanya makubwa msimu huu.
Kwa sisi ni faraja kubwa sana kuhakikisha kwamba leo tumefika katika ardhi ya nyumbani. Matarajio makubwa tulionayo ni kufanya vizuri. Naamini wapenzi wa Ruangwa wanatamani sana kutuona kama hivi ambavyo wametuona leo, lakini pia matarajio yao makubwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunafanya vizuri.
Target za team ni kuwa kwenye top 3 kwenye msimu huu 2022 2023. Namna gani unakuwa top 3 ni pamoja na kufanya vizuri kwenye mechi ambazo unacheza, iwe away iwe nyumbani. Yote hayo tumeyazingatia, ndio maana tumekuwa na kikosi bora.
Namungo FC msimu uliopita waliutumia uwanja wa Ilulu kama uwanja wao wa nyumbani ulioko manispaa ya Lindi, na sasa Jumapili watazindua rasmi dimba la Majaliwa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Ruvu Shooting, dimba ambalo limefanyiwa maboresho makubwa kwa kuweka nyasi bandia pamoja na taa. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Timu ya taifa kwa wanawake Twiga Stars leo imefanya mazoezi kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi C dhidi ya Malawi katika mashindano ya COSAFA kwa wanawake 2022 yanayoendelea huko Port Elizabeth, Afrika Kusini. Twiga Stars inashika nafasi ya pili katika kundi C ikiwa na alama 4 sawa na Malawi inayoongoza kwa tofauti nzuri ya magoli ya kufunga na kufungwa. Gift Macha ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Naam, hivi ndivyo Twiga Stars inamaliza mazoezi ya hii leo kwa kikao kizito, kumaanisha umuhimu wa mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi wa michuano ya COSAFA kwa wanawake mwaka 2022 hapa Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba Twiga Stars inahitaji kupata ushindi dhidi ya Malawi hapo kesho ili kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano haya. Mazoezi ya leo yamefanyika makubwa yakiwa yamelenga eneo la umaliziaji ambalo lilikuwa ni changamoto kwenye mchezo uliopita dhidi ya Botswana. Tutazungumza na kocha Bakari Shime pamoja na wachezaji waandamizi wa timu hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanya mazoezi ya mwisho hapa leo, na kwa bahati Mbaya sana, tumekuwa na notice ndogo ya mechi. Jana tumecheza very very crucial game na Botswana na tumepumzika tu leo, na kesho tunapaswa kucheza mechi nyingine ngumu dhidi ya Malawi. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana na recovery ya wachezaji warudi kwenye ile piki ambayo jana tumemaliza nayo na tukaianze kwenye mchezo ambao unafuata. Lakini kimsingi kwa macho ya kawaida wachezaji wanaonekana wako vizuri na wana ari kubwa ya kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ambayo yatatufanya tusonge mbele katika mchezo huu.
Nimeona miongoni mwa mazoezi ambayo umeyapa nafasi kubwa sana hii leo ni eneo la kumalizia. Ndio changamoto tuseme ambayo umeibaini kwenye mchezo uliopita na ambayo nadhani kesho hutaki kuiona ikijitokeza.
Ni kweli tumecheza michezo miwili, tumeweza kuzuia vizuri na hatukuruhusu goli hata moja, lakini kwenye sehemu ya kushambulia tumefunga magoli matatu kwenye mchezo mmoja. Hicho sio kitu kizuri sana. Mchezo uliobakia hatukupata goli, kwa maana kwamba tungepata goli jana tungeweza kuwa washindi. Kwa hiyo sehemu ambayo tumejaribu kuangalia ni sehemu ya kumalizia, haswa kwenye mipira ambayo imekufa. Mechi ya jana tumepata mipira mingi ambayo imekufa na tumeshindwa kuitumia vizuri. Kwa hiyo kwenye mpira huu wa miguu especially wanawake, ni kiwanda kikubwa mno cha magoli kwenye set pieces.
Wachezaji kama wachezaji tuna morali mzuri, tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa kesho. Mwalimu ametutrain vile kulingana na mchezo ambao tunaenda kucheza kesho na kulingana vile wachezaji ambao tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo tuna morali mzuri kiufupi, kwa sababu tulicheza mechi juzi nafikiri kama sio jana. Tumeona jinsi ambavyo watu tuliokutana nao, tumeona wako vipi na vile ambavyo wale tumecheza nao jana nafikiri na ambao tunacheza nao kesho hawana tofauti sana. Kwa hiyo mwalimu katutrain kulingana na the way wanavyokuwa wanacheza.
Mengi yamezungumzwa na mimi sina la kuongeza. Tusubiri dakika 90 kuona nani kuibuka mbabe. Mimi ni Gift Macha, hii ni Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Ripoti hiyo ya Gift Macha mtoto wa Elbe kutoka kule Afrika Kusini inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Nitakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na mara baada ya kutoka mapumziko ni kufahamishe ya kwamba unaweza kutazama Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000, na uzuri ni kwamba mzigo umepungua kilo, kwa hiyo unaweza ukasogeza burudani sebuleni kwako. Na tukiendelea kuangazia yaliyojiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League inataraji kuendelea tena hiyo kesho kwa michezo miwili kupigwa, ambapo mchezo wa jioni saa 1 kamili usiku utakaoonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD utawakutanisha Simba Sports Club watakaokipiga dhidi ya KMC, na haya ni mahojiano ambayo yamefanyika mchana wa leo kuelekea katika mchezo huo wa siku ya kesho.
Hawajaanza ligi vizuri mpaka hivi sasa, hawajashinda mchezo hata mmoja, wanatia aibu na wanaiabisha Dar es Salaam, na kwa namna yoyote ile wangepambana kuhakikisha kwamba mechi ya kesho wanashinda. Simba Sports Club hatuwezi kukubali kuwa timu ya kuwapa faraja watu ambao wamekwama huku ambako wametoka.
Ubora wa Simba kuanza kwao vizuri kule ni kutabaki kwa mashabiki wao, yani haihusiani kabisa na KMC. Kwa hiyo sisi kama hatukuanza vizuri, lakini tulikuwa ugenini, wao wamecheza nyumbani. Lakini pia ukitaka kufuatilia namna gani ambavyo Simba walicheza mpaka wakapata yale matokeo, kila mmoja mpira alikuwa anauangalia. Kwa hiyo mimi nikwambie Ahmed kwamba kesho tunakwenda kucheza na KMC. Unacheza na timu ya taasisi ya serikali, so be careful.
Ni afisa habari wa KMC huyo Christina pamoja na meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali wakiuzungumzia mchezo wa siku ya kesho. Lakini katika mchezo wa mapema utakuwa ni kati ya Mtibwa Sugar watakaokipiga na Ihefu. Kila upande umeonyesha kuzitaka alama tatu licha ya kukiri ugumu wa mchezo wenyewe utakaochezwa katika uwanja wa Manungu Complex.
Kikosi kipo kwenye hali nzuri, vijana tumeweka vizuri. Nadhani timu yetu tuna majeruhi wawili ambao ni Makaka na Idi Mob, lakini waliobaki wachezaji wote wapo vizuri kupambania timu.
Wachezaji wako vizuri na maandalizi yameenda vizuri. Tunasubiria tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho ili tuwakabili Ihefu.
Nafikiri kikubwa vijana wote mpaka sasa hivi wako kwenye hali nzuri kabisa, morali ya kutosha ipo, wanajua tunakuja kufanya nini mahala hapa.
Kwa hiyo kwenye swala la morali mimi sina shida kabisa, na hakika kwamba vijana wote wako salama, wana morali ya kutosha kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Na maandalizi yameshakamilika. Tunachosubiri ni Mwenyezi Mungu atuamshe salama siku ya kesho tuweze kupambana. Kila mtu anafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho na morali yetu sisi ni kuipa ushindi katika timu yetu. Kwa tunajua tulipoteza mechi mbili za nyuma, lakini tunahitaji kurudisha morali ya washabiki.
Kocha mkuu wa timu ya Ihefu Zuberi Katwila amesema licha ya timu yake kufanya vibaya katika michezo miwili ya mwanzo ya ligi kuu ya NBC, atahakikisha anapata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar unaotaraji kupigwa kesho katika dimba la Manungu Complex. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro mapema hii leo, kikosi cha Ihefu kikifanya mazoezi ya mwisho kuikabili Mtibwa. Kocha Zuberi Katwila anasema kikosi kiko imara, huku wachezaji wakieleza namna walivyojipanga.
Tunajitahidi kupunguza makosa kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Pigana ili tupate mshindi wa tatu, wa nne, ili kuweza kuwafurahisha washabiki wetu wa Mbarali. Muunganiko wetu katika timu unaendelea vizuri kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Kwa hiyo natumai kila siku zinapoenda tutazoeana inshallah.
Mchezo miwili tushapoteza kweli, kuli makosa makosa sasa tunafanya. Tunashukuru benchi ya ufundi sasa hivi naendelea kufanya maboresho.
Wakati Ihefu ikitamba kuipiga Mtibwa, kwa upande wa timu ya Mtibwa wao wanasema alama tatu zitasalia upande wao.
Tumejiandaa vizuri, vijana wapo vizuri, wapo kwenye morali ya kupambana. Kwa hiyo tunasubiria dakika 90 zifike ili tuende uwanjani.
Wachezaji wako vizuri na maandalizi yameenda vizuri. Tunasubiria tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho ili tuwakabili Ihefu.
Mchezo wa Mtibwa na Ihefu utachezwa katika dimba la Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tanzania inataraji kuwa mwenyeji wa mashindano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayohusisha shule za msingi na sekondari kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayojulikana kama FEASA. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza Septemba 14 na kufikia mwisho Septemba 24 mwaka huu, huku nchi ya Malawi ikishiriki kama mgeni maalum kwenye mashindano hayo yanayotaraji kufanyika pale mkoani Arusha. Mwandishi wetu Ramadhani Mvunge kutoka katika jiji hilo anakuja na maelezo zaidi.
Katika zoezi la ukaguzi wa viwanja na maeneo yatakayotumiwa na washiriki wakati wote wa mashindano, kamati ya maandalizi ya mashindano hayo pamoja na viongozi mbalimbali wakiongozwa naye Katibu Mkuu wa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe wanasema Tanzania ipo tayari kwa ajili ya kuandaa mashindano ya FEASA.
Maandalizi ya viwanja, maandalizi ya maeneo ambayo vijana wetu watakaa. Tumeshapata confirmation kutoka nchi sita za Afrika Mashariki, ikiwepo sisi wenyewe wenyeji Tanzania, lakini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Uganda na South Sudan. Lakini pia tumepata confirmation wenzetu ambao watakuwa mgeni maalum nchi ya Malawi watatuletea vijana zaidi ya 100. Watanzania wenzangu, watoto wangu ambao mnashiriki, hili nalichukua personal. Ninawaomba mjitahidi, vikombe hivi vibaki Tanzania.
Kwa hiyo michezo hii kimsingi inasaidia kujenga hali ya watoto kucheza, hali ya watoto kushindana, lakini pia wanakuwa aggressive.
Wakati timu shiriki zikisubiri kuwasili Arusha kwa ajili ya mashindano hayo, kwa upande wa shiriki kutoka Tanzania wanasema maandalizi walioyafanya yanawapa uhakika wa kufanya vyema kwenye mashindano ya FEASA kwa mwaka huu.
Wajipange, maana kwa mbinu zote tulizopewa na makocha zetu tuko vizuri na mazoezi yote tuliyofanya tunaamini kwamba kwa kila kitu ni mazoezi.
Na tumaini katika mashindano kila timu imejipanga vizuri. Itakuwa ni ligi ngumu, lakini na sisi tupo sawa.
Taarifa zilizopo ni kwamba zaidi ya washiriki 2000 wamethibitisha kushiriki mashindano hayo ambayo hii ni mara ya tatu kwa Tanzania kuwa nchi mwenyeji. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango na kutakia uwe na usiku mwema.